Kuanzia leo tunaongeza muda wa siku 30 nyingine ambao kutakuwa hakuna malipo ya ziada wala kutakuwa hakuna fedha za ilani ama zile penalties ama interest zozote ambazo zitakaweza kuchajiwa watu wenye kufanya biashara. Kwa hivyo kwa upande wa single business permits na pia vile vile kwa upande wa land rates tunapeana extension ya mpaka Aprili tarehe 30. Pia vile vile ni muhimu kuweka mikakati na Wizara ya Labour na Wizara ya Foreign Affairs, mikakati ya kuweza kusafirisha vijana 1,500 mwaka huu. Hizi fedha zote hazitoki kwengine, ndio haya vitu vidogo vidogo mukilipa nyinyi, ile parking, ile pesa mnaolipa ya single business permit, ile pesa nyingine ambayo kwamba mnaoilipa ya land rates, ndizo zinazoendesha hii county.
How do they separate their waste? What is waste management? And also create partnerships. If you are a polluter like me, a hotelier, how do I partner with somebody who makes use of my waste that it becomes meaningful? How can I put my food to make compost, for instance? How do I use my eggshells to make fertilizer?
Planning to have more skip loaders to collect waste from market centers outside the town. We are also thinking of privatizing solid waste collection in town. We are looking to having a private contractor who will be collecting waste on behalf of the county government. We believe that this